You to say, fill the gap.
Haleluya, turudie tena, ziba pengo. Amena, amena. Usinivunje moyo, nataka useme nisikie sauti yako. Amena.
Amen.
Ziba pengo.
Fill the gap.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo
Therefore,
tunakwenda kuona kwamba wakati wanafunzi wa Yesu
we see that when the disciples of Jesus,
walipokuwa wakitulia mahali fasi moja
when they were resting at a place together,
baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi walibaki na pengo kubwa, walibaki na nafasi wazi ambao Yesu alitoka katikati yao akapaa mbinguni.
after the ascension of Jesus Christ, the disciples had a gap, huge gap. There stayed a place that Jesus had left them and ascended to heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Wanafunzi walibaki wakiwa na pengo lingine, pengo la kuziba kwa ajili ya Yuda aliyekuwa Iskarioti ambaye aliyemsaliti Yesu Kristo.
The disciples were left with the gap of Judas Iscariot.
Maana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Petro akasimama
And that is when Peter stood
akasema katikati yao.
and he said amongst them,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakwenda kuangalia maana ya kuziba pengo.
We see that the meaning of filling the gap.
Haleluya. Tunakwenda kuona kwanza maana ya pengo.
We first see that the meaning of gap
Pengo sio tu mtu kukosekana,
is not just the absence of a person, but a gap is anything that is supposed to be there but is missing.
ila pengo ni kitu chochote kinapaswa kuwepo lakini hakipo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndiyo maana ya pengo.
That's the meaning of gap.
Sio tu mtu kukosekana miongoni mwetu, lakini pengo ni kitu chochote kinapaswa kuwa nafasi lakini hakipo.
It's not just someone missing in our heart, but a gap is anything that was supposed to be at a place, but it's not there.
Hiyo ndiyo inaitwa pengo.
And that is what we call a gap.
Haleluya.
Amen.
Kuziba inamaanisha kukamilisha kilichopungua, kurejesha kilichokosekana, kuongeza kilichopungua.
To fill, it means to complete what is lacking, to restore what is missing, to add what is insufficient.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tunaona maana mbili ya pengo.
We look at two definitions of gap.
Kuna maana ambayo tunaiona kwa wazi na pengo la ndani ya mtu.
There is one that we see externally and one that is internal inside of a person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tuangalie mfano rahisi.
Let's look at this example.
Unaweza kusema
You can say,
ndani yangu nina amani, lakini
in me I have peace, but inside
kuna kuwa na kitu ndani yako huzuni.
there is a certain sadness.
Unaweza kutamka nina amani kwenye kinywa,
I can say that I have peace with my mouth,
lakini ndani yako kwenye moyo kuna huzuni fulani.
but in the heart there is a hurt and sadness.
Hiyo inaitwa ni pengo la ndani.
And that is called an internal gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unaweza kukuwa na ndoto yako
And other times you can have a dream or a vision,
ama maono yako, lakini unashindwa kuifanyia kazi na kuitimiza.
but you take no action.
Hiyo ni pengo la nje.
That is an external gap.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Pengo linaweza kuwa ndani
A gap can exist within you,
yako na unashindwa kulitambua kama una pengo.
and you may not even recognize it.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona wakati nyingine tunakwenda kujisahau.
We see that other times we forget ourselves.
Tunaweza kuwa na kitu ndani yetu ama pengo ndani yetu, inakosekana kitu fulani, lakini tunashindwa kutambua kama tuna pengo fulani ndani yetu.
We can have a gap inside of us, but we fail to recognize that there is a gap within us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunakwenda kuona
We see
pointi yetu ya pili.
our second point.
Haleluya.
Maana ya kwanza tulisema ni maana ya pengo.
For the first thing we did was define the gap.
Na umeelewa maana ya pengo ni kitu gani?
And you've understood what a gap is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona huyu mtume,
We see the disciples, Peter,
huyu Petro, wakati aliposimama akasema katikati ya wamitume wenzake,
when he stood, he said to his disciples, the other disciples, he saw.
aliona kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yetu ya pili ni kuona kitu ambacho wengine hawakioni.
Our second point is seeing what others cannot see.
Spiritual eyes, macho ya rohoni.
Spiritual eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuona kitu ambacho wengine hawakioni.
Seeing what others cannot see.
Amena. Kuona ni ufunuo wa roho.
Seeing is a spiritual revelation.
Inaweza kuwa wazo, maono ama neno fulani.
It can be an idea, a vision, or a word
Haleluya. Ambao unaliona na unaweza kulitamka kama maono, aidha kama wazo fulani.
that you see and you can speak it as a vision or even a thought.
Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mtu anaweza kuja hapa ndani ya kanisa, anaangalia akiwa na jicho la rohoni, ataona faida ya kuja hapa.
It means that one can come here to church and see and observe. If they have a spiritual eye, they will see the benefit of coming to church.
Akiwa na jicho la rohoni, Mungu anaweza kumfunulia mambo makubwa.
If they have a spiritual eye, God can reveal to them wonderful things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ina maana huyu Peter aliona kile kitu ambao wenzao hawaone.
It means that Peter saw what others could not see.
Akaona akasema, malgré tuko pamoja, lakini katikati yetu kuna pengo.
He said, although we are together, but there is a gap here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine hawakuliona, lakini Peter aliliona lile pengo.
Others didn't see the gap, but Peter saw the gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akasimama katikati yao, akaona kwa jicho la rohoni.
And he stood amongst the disciples. He saw through the spiritual eye.
Ina maana hauwezi ukaziba pengo usiloliona kwanza.
It means you can't shut the gap if you don't first see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukatambuka shimo usiyoiona kwanza.
You can't run over a hole if you don't first see it.
Huwezi ukafanya ukaziba pengo kama usiloliona.
You can't fill the gap if you don't see the gap.
Lazima ulione kwanza lile pengo, ndipo utafanya hatua ya kuliziba.
You must first see it. That's when you'll try to fill it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usisahau kwamba neno letu la leo ni kuiziba pengo.
Do not forget that our word for today is to fill the gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema lazima uwe na jicho la rohoni.
We said you must have a spiritual eye.
Hilo jicho la rohoni ndipo litakusababisha kuiziba pengo.
Your spiritual eye will allow you and enable you to fill the gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali linakuja kwetu.
And the question comes to us.
Je, ndani yako mna pengo gani?
Is there a gap inside of you?
Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako mna pengo gani?
What gap is inside of you?
Sikiliza kanisa, Petro alipata wazo.
Listen. Peter received an idea.
Alipoona alipata wazo.
When he saw, he had an idea.
Haleluya. Alipopata wazo, lile wazo lilikuwa la kuziba pengo.
When he had the idea, it was to fill the gap.
Haleluya. Petro akaliona lile kitu.
So Peter saw that gap.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii wazo ambao Petro aliona haikuwa wazo la kutoka fasi yoyote, ilikuwa ni wazo linatoka kwa Mungu.
And the thought that Peter had, it wasn't coming from other places, it was coming from God.
Ilikuwa ni wazo linatoka kwa Mungu ambayo alilipewa kwa sababu katikati yao kulikuwa pengo fulani, na walikuwa katika kusubiri ile ahadi ya kupokea Roho Mtakatifu.
It was a thought inspired by God that he was given because amongst them was a certain gap, and they were waiting. They were awaiting the promise of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akapata wazo kutoka kwa Mungu ya kuliziba pengo lilikuwa katikati yao.
And Peter had an idea from God to fill the gap that was amongst them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Lakini sikiliza mpendwa, sio kila wazo linatoka kwa Mungu.
But listen, beloved, not every thought is from God.
Kuna wazo linatoka kwako binafsi na kuna wazo linatoka kwenye adui.
There is a thought that comes just from you. And there is a thought that comes from the enemy.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Sio kila wazo linatoka kwa Mungu unalolipata.
Not every thought is inspired by God.
Kuna wazo linatoka ndani yako peke yako, na kuna wazo ambalo linatoka kwa adui,
There is a thought that comes from yourself and a thought that is inspired by the enemy,
ambao ndio shetani, ndio adui wetu.
who is Satan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza.
Listen.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Unapopata wazo, usiwe haraka, kuwa makini.
When you have a thought, do not be quick. Be careful.
Haleluya. Unapopata wazo, usiwe haraka, kuwa makini.
When you receive an idea, do not rush. Be careful.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda katika hatua yetu ya tatu, ama pointi ya tatu ni kuchukua sasa hatua.
We'll go to our third point. Is to take a step.
Unapopata wazo, chukua hatua.
When you have an idea, take certain steps.
Na hatua ya kwanza ni kwenda kwenye neno la Mungu na maombi.
And the first step is to go to the Word of God with prayer.
Unachukua ile wazo yako ama ono yako, unakwenda kulinganisha na neno la Mungu, kama ili wazo na ili na hii maono inaendana na neno la Mungu.
You take your idea or that vision, the thought, and you compare it with the Word of God. Is this word? Is this thought? And is this vision? Does it align with the Word of God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kitu cha pili, hatua ya pili, unatafuta mtu mwenye hekima hatakaye kukushauri ili ile wazo lako lipate kutoa matokeo mema.
And secondly, the second thing, you find someone who's wise that will advise you that your thought can come to fruition.
Jambo yetu ya tatu, hatua ya tatu inasema kwamba unatafuta mtu mwenye kuwa na experience, mwenye kuwa na uzoefu.
Thirdly, this third step, it says you seek someone with experience,
Haleluya. Kwa hiyo wazo ambao unapata.
with the thought that you have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona Petro katika Matendo ya Mitume 1:16-20, unaona kwamba Petro alisema, ilikuwa na nukulu ile neno ambayo Roho Mtakatifu alinena kwa kinywa cha mtumishi wake Daudi.
We see Peter in Acts 1:16-20. We see Peter say the word that the Holy Spirit has spoken over the servant David.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Zaburi ya 109:8 utakuta neno hili ambalo Petro alikwenda kunukulu, alikwenda kulisema, asema haiwezekani tukae hivi, haiwezekani kitu kiwe hivi, kubaki pengo hivi.
If you read Psalms, you'll find this word that Peter got inspired from, that Peter said. He said, we can't just stay like this. He said, it can't just be like this. There just can't be a gap.
Inapaswa kuwe mtu ambaye hatachukua nafasi, amena, hatajaza pengo hilo ama ataziba pengo hiyo.
But another must take this place. Amen. Another must fill the gap or close the gap.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Huo ni mfano mzuri.
This is a great example.
Unapopata wazo, enda kwenye neno la Mungu kwanza na maombi ili upate mwelekeo mzuri.
When you have a thought, go to the Word of God first with prayer so you can receive guidance.
Tafuta mtu mwenye hekima, sababu Mungu anatumika na watu, na utafute mtu mwenye kuwa na uzoefu katika wazo lako.
Find one who's wise, for God works with people. And find someone with experience in your thought.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja.
Are we together?
Jamani, tuko pamoja.
Are we together?
Tunatamani kuziba pengo, si ndio?
We want to fill the gap.
Haleluya! Haleluya.
Amen.
Tunaona mfano katika maisha.
We find an example in life.
Haleluya. Tunakutana na mambo mengi, na kuna kuwa mahali mingi tunakutana, tunakuwa na mapengo mingi sana katika maisha.
We face many things. And there are many places where we have gaps.
Tuangalie mfano wa kuanzisha biashara.
Let's say an example of starting a business.
Hiyo ni mfano tu kidogo tunaweza kuangalia hao.
That's just a small example for us to look at.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi, baadhi ya watu wengi, Mungu anaweka wazo ndani yao, lakini wengi wanashindwa kufanyikiwa ama kufanyikisha wazo zao ama maono yao kwa sababu fulani, kwa sababu hawakwenda kuandika neno la Mungu, kwa sababu hawakutafuta mtu mwenye hekima, na kwa sababu hawakutafuta mtu mwenye uzoefu zaidi.
Many people amongst others, God has given them an idea, but many fail to prosper or to prosper their thoughts, their vision, because of a certain reason. Because they didn't invite the Word of God. Because they didn't invite someone with wisdom. And because they didn't find someone with experience.
Watu wengi wanafikia kuangamia, maono yao yanafikia kuzimika kwa sababu hawakutafuta watu kama hawa, hawakutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu.
Many people perish. Their vision dims because they didn't find people like this. They didn't find the guidance of the Holy Spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na wengine wanaweza kuyatimiza maono yao ama wazo yao, lakini kwa njia mbaya.
And many, they can accomplish their ideas or their thoughts, but in a way that is not good.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Naweza kutimiza maono yake, lakini anatimiza kwa njia mbaya.
You can accomplish your thoughts, but in a way that is not good.
Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuangalie ni kwa sababu gani.
So let's look. What is the reason?
Haleluya. Sababu ya kwanza, kutokujua njia sahihi ambao wanaoyapitia.
The first one is not knowing the right path to take.
Sababu ya pili ni kuwa na uoga.
Secondly, is because of fear.
Haleluya. Sababu ya tatu ni kiburi.
Thirdly, is pride.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Mungu anakupa wazo, lakini hilo wazo
God has given you an idea, but that idea,
lisifikie katika utimilifu mzuri. Ama Mungu anaweza kupa wazo, lakini wazo hilo unaenda nalo kwa njia mbaya.
God can give you an idea, but the idea, you take it in the wrong path.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na ni kwa sababu haukujua njia sahihi.
And it's because you didn't know the right path.
Na mwingine ni kwa sababu ni woga, na wengine ni kwa sababu ni kiburi tu.
And another, it's because of fear. And others simply because of pride.
Hataki kuuliza mwingine, hataki kuelekezwa, hataki kusaidiwa, haiza kusaidika.
Even when others ask you, even when others lead you, even when others help you, even when you are helped, you know everything.
Yeye anajua kila kitu. Mtu kama huo anaweza kuwa na wazo nzuri, lakini akaliharibisha peke yake.
A person like this can have a good idea, but they'll destroy it themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikupatie mfano uelewe vizuri.
Let me give you this example.
Kama hapa tuko hapa Marekani, najua kuna kila mtu anatamani kununua nyumba.
If we are here in America, I know people want to buy a house.
Si ndio jamani?
Is that true, beloved?
Hii ni mfano tunataka nikuoneshe.
This is just an example.
Haleluya. Kila mtu anatamani kununua nyumba.
Amen. Everyone wants to buy a house.
Mungu amekupa maono na kupa wazo ya kufanya kitu kizuri.
God is giving you a thought and an idea to do something good.
Haleluya.
Amen.
Utafanya nini?
What will you do?
Utatafuta mtu mwenye kuwa na hekima hakushaurie.
You'll find someone with wisdom to advise you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili, utatafuta mtu mwenye kuwa na experience hakusaidie.
And secondly, you'll find someone with experience to help you, or someone who had already gone before you to purchase a house before you in a way that was right or good.
Haiza mtu ambaye alikwisha kukutangulia weye kununua nyumba badala yako kwa njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana baada ya kupata hicho kitu usije ukaingia katika shida.
Because before receiving that, you don't want to get yourself in trouble.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana jamani? Lakini tunaelewana jamani?
Do we understand?
Lakini Bwana Yesu asifiwe.
Do we understand, beloved? Praise God.
Pengo lako unalo, unatamani kufanya kitu kizuri, una maono mazuri, lakini njia unayoiendea unashindwa kuijua kama ni njia gani.
So the gap you have, you want to do something good. You have a great vision. But the way you go about it, you fail to understand which is the right path to take.
Na baada ya kufanya kuendea hiyo njia mbaya, unaenda kuishia maisha yako yote kilio, kwa sababu haukufuata njia kanuni.
And after taking a bad route, your life ends in mourning because you didn't follow the right path.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Petro alipopata wazo, halikwenda kuhusisha mitume.
But when Peter had an idea, he invited in the disciples, and he stood amongst the disciples, and he spoke to the disciples.
Alisimama katikati ya mitume, akaongea na mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Alionyesha ushirikiano.
He showed fellowship.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Lazima ufate njia kanuni vizuri.
You must follow the right path.
Kama jinsi tunavyosema, Biblia inasema kwamba kiburi utangulia maanguko.
As we said, the Bible says, pride goes before a fall.
Haleluya.
Amen.
Kiburi utangulia maanguko.
Pride comes before a fall.
Mtu mwenye kiburi hawezi akauliza.
One who is proud cannot ask a question.
Hawezi akauliza chochote. Na huku anaenda kuangukia katika shimo ndefu kwa sababu ya kutokuuliza.
They won't ask questions. And then they will fall in a hole because of not asking questions.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anaona nikiuliza wataniona kama mimi sijue kitu.
They think if I ask, they'll see that I don't know anything.
Kuuliza sio ujinga.
Asking is not ignorance, it's wisdom.
Kuuliza ni hekima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaangalia hata wanafunzi wengi, mtu anaenda shule anasoma, juu akuuliza, hakufuata maelekezo, anaenda kusomea karia ambayo hatapataka kazi nayo.
Even many students, they go to school, but they didn't ask anyone. They didn't follow any counseling. And they go in a career that will not help them get a job.
Are we together?
Are we together?
Are we together? Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ya kutokupata njia, ya kutokufuata maelekezo, mtu anaenda kufanya kitu ambacho kitaleta aibu.
Amen. Because of not knowing the route and not following instructions, one can go and do something that will bring shame.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Ni kweli una wazo nzuri, lakini njia unalolipitia ndiyo sio njia sahihi.
It's true you have a good idea, but the way you go about it, it's not a good path.
Kwa hiyo tafuta njia sahihi ili upate kwenda vizuri.
So find a good route so that you can go well.
Ili upate kwenda vizuri.
So that you can go well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Nilikwambia Petro alipata wazo, akashirikisha wenzake, akashirikisha mitume, na ile wazo lilikuwa la kuziba pengo, na wote wakafanya kwa pamoja, na Mbatia akachaguliwa nafasi pa Yuda.
I told you Peter had an idea, and he told about it to the disciples, and that was a thought of filling a gap. And everyone worked together, and someone was chosen in the place of Judas.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Bila kufuatia njia nzuri, unaweza ukafata hisia zako, unaweza ukifata tamaa, haiza pressure ya maisha, ukifikiri kwamba ni Roho Mtakatifu, kumbe unafata tamaa, unafata pressure ya maisha, unafata hisia zako.
Without following a good route, you can follow your emotions, you can follow your desires or the pressure of life, thinking that the Holy Spirit, but you're following your desires, you're following pressure, you're following emotions.
Kwa hiyo ni mzuri ukipata wazo, usishaende kwenye neno la Mungu na maombi, upate guidance, na utafute mtu wa hekima, na utafute mtu mwenye uzoefu fulani ili apate kukuelekeza vizuri.
So it's good if you have a thought, go to the Word of God and prayer and receive guidance and find someone who's wise and find someone who has experience so they can lead you in a good route.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sikiliza kitu kingine ni kwamba kuna watu wana wazo na wanaomba Mungu, lakini kuchukua hatua hawataki kuchukua hatua.
Listen, there are people with thoughts and they pray to God, but taking a step, they don't want to take action.
Sasa sikiliza nikwambie, imani haitumiki bila hatua.
So let me tell you, faith does not work without action.
Imani inatumika na hatua.
Faith works with works.
Imani inatumika na matendo.
It works with deeds.
Tulifundishwa jana tukaambiwa kwamba Mungu anaweza kusema na wewe kwa ajili ya kutembelea mtu fulani, anasema na wewe kwa ajili ya kuombea mtu fulani.
We were told yesterday that God can speak to you about visiting somebody, and He can speak to you about praying to somebody.
Mungu tayari amekwisha kusema, ni wewe sasa kuchukua hatua ya kwenda kufanya ile action.
God has already spoken, but it's for you to do the action and actually do what God told you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hebu sikiliza vizuri.
Amen. Listen.
Petro alisimama.
Peter stood. He stood because he saw.
Alisimama kwa sababu aliona, alitamani kuziba pengo.
He desired to fill the gap.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Na wewe simama ili upate kuziba pengo lako.
Hallelujah, Church of God. And you too stand that you can fill your gap.
Na wewe simama ili upate kuziba pengo lako.
You also stand that you can fill your gap.
Wakati Mungu anakupatia wazo fulani, ina maana kuna pengo ambalo unaomba kuliziba.
When God gives you an idea, it means that there is a gap
Bwana Yesu asifiwe.
that needs to be filled.
Hata ndani ya kanisa kuna watu wengi Mungu anawatembelea na kuwapatia maono na kuwapa mawazo, lakini wanabaki na hayo mawazo.
Amen. Even in the church, many people, God visits them and gives them vision and gives them ideas, but they just stay with those ideas.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbe hilo wazo unaweza kulitoa, linaweza kusaidia kanisa la Mungu kwenda mbele.
So that idea, you can bring it out and it can help the church of God continue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama ujaze pengo.
Stand and fill the gap.
Simama ujaze pengo.
Stand and fill the gap.
Pengo la ndani yako na pengo la ndani ya nje yako.
The gap that is internal and the external gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya, tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja jamani.
Amen.
Kuziba pengo.
To fill the gap.
Kuziba pengo.
Fill the gap.
Huwezi ukaziba kile kitu usichokiona.
You can't fill what you don't see.
Huwezi kuziba kitu ambao hausiyopata wazo nayo.
And you can't fill what you don't have an idea over.
Utaziba na kujaza kile kitu ambao unakiona.
You can fill what you see.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na wazo, ndipo wakati adui anasimama.
And when you have an idea, that's the time the enemy stands.
Wakati unapataka wazo, ndipo adui anasimama.
When you have an idea, that's the time the enemy stands.
Ndio kwa maana nilikwambia unaomba kuomba Mungu.
That's why I said you must pray to God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Wakati Mungu anaangusha wazo ndani yako, ndipo wakati wa vita.
When God brings an idea in you, that's the time of war.
Maana anajua hapo mbele kuna baraka kubwa inakuja.
For he knows beforehand there are huge blessings to come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamitume walikuwa na pengo, na wakati huo walikuwa wanasubiri ahadi ya Roho Mtakatifu.
The disciples had a gap. And at that time they were waiting for the promise of the Holy Spirit.
Ndipo Petro akapata wazo, kwa sababu haikuwezekana, haikuonekana vizuri wao kwenda kupokea hiyo ahadi wakati katikati yao muna pengo.
And that's when Peter had an idea. For it was not possible, it was not good for them to receive the promise if amongst them was a gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi Mungu angushe wazo ndani ya Petro ili apate kulisema na kulichangia kwa pamoja, ili wapate kupokea ile ahadi vizuri.
God had to bring a thought in Peter so he can contribute with others that they can receive that promise well.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Praise God.
Haleluya. Nawe simama
Stand
ujaze pengo.
and fill the gap.
Tunakwenda kuona
We see
pointi yetu ya 4.
Our fourth point is internal.
ni pengo la ndani. Ni pengo la ndani yako.
An internal point.
Biblia inatuambia kwamba
The Bible tells us
katika kitabu cha Galatia
in Galatians
5:19-21
5:19 to 21,
tulisema kwamba kuna pengo la ndani na kuna pengo la nje.
we said that there is an internal gap and an external gap.
Pengo tu sio kukosa tu watu mtu, lakini inaweza kuwa pengo la ndani liko ndani yako.
And an internal gap is not just lacking people, but it can be something that is inside of you that's missing.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaangalia Wagalatia 5:19 inasema.
We see Galatians 5:19 to 21 says,
Wagalatia 5:19 inasema.
it says,
Nasema kwa ufupi nitakwenda kusema, lakini matendo ya mwili ni hii, inasema hasira, inasema chuki, inasema wivu, inasema mambo kadhaa mengi hapo.
I will make this brief. The act of the flesh are these, they're obvious. It says anger, jealousy, hatred, and it speaks of many things there.
Haleluya. Paulo anakwenda kuonesha hii ndiyo, hii nayo, hii ambayo inasemwa hapa ndiyo pengo ambazo tunaziomba kuzijaza.
Amen. Peter, he's saying that all these are gaps that we must fill.
Pengo za ndani linaomba kujazwa.
All these gaps that must be filled.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yako kama mnapatikana pengo kama hizi, inaomba kuzijaza hizi pengo, inaomba kuziba hizi pengo ili upate kuishi Roho Mtakatifu.
Inside of you, if there is a gap like this, it must be filled. You must fill these gaps so you can live by the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Anasema kiburi, anasema hasira, anasema uasherati, anasema uchawi, anasema ulevi, anasema masengenyo, anasema mambo mengi mtumishi wa Mungu Paul.
He says pride. He says anger. He says sexual immorality. He says debauchery. He said drinking. He said gossip. He speaks of many things.
Haleluya.
Amen.
Hizi zote ni mapengo ambayo waumini ambao zinaishi ndani yao na wanashindwa kutambua kama hizi ni pengo ambao ziko ndani yao.
All these things are gaps that dwell within believers, and they fail to recognize that these are gaps within them.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Na ili ndilo pengo la ndani tunaomba kushughulika nalo sisi waumini, sisi wa Kristo kanisa.
And this is the inner gap that we must deal with as believers, as Christians.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaomba kushughulika na pengo hizi.
We must deal with these gaps.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Sasa naomba sikiliza.
Now I want you to listen.
The good news iko hivi.
The good news is this.
Ama kitu kizuri ni hiki.
The good news is this.
Katika Galatia 5:22, 23,
In Galatians 5:22 to 23,
hapa kuna mpango wa Mungu maalumu ambapo anaweka, kwa sababu Mungu hawezi akaondoe pengo na akaacha wazi.
we see the plan of God that he has made, that he can remove the gap.
Mungu hawezi akaondoe pengo mbaya na akaacha wazi.
God will remove a bad gap and leave the spot empty.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kitu kizuri ambao tuna neema kupitia Yesu Kristo.
That's the grace we have in Jesus Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akipambana, akishughulika na pengo mbaya,
Amen. When God deals with the bad gap,
anaachilia pengo nzuri.
he lives a good one.
Na hiyo pengo nzuri tunaipata katika Galatia 5:22-23.
And that good gap, we find it in Galatians 5:22 to 23.
Inasema matunda ya Roho Mtakatifu ni utu wema, uvumilivu, upendo, upole.
And it speaks of the fruits of the Spirit, which is love, endurance, love, kindness,
Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa na kiasi. Nasema vitu vingi pale.
and self-control, and many other things.
Ni matunda 9 ya Roho Mtakatifu.
These are the fruits of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ninaomba mtu mmoja nisomee hapo.
I'd like for somebody to read this.
Nitaomba mtu mmoja nisomee Galatia 5:22, 23.
Galatians 5:22 to 23.
Tujaze pengo la kusoma jamani.
Let's fill the gap.
Wasoma Biblia wako wapi hapa? Wana teolojia wana hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5:22, 23.
Galatians 5:22 to 23.
Nitaomba mmoja asome hapo.
I'd like for one person to read.
Hebu jaza pengo la wazi hapo, soma hapo jamani.
Fill that gap.
22, 23. Soma hapo mama. Asante kwa kujaza pengo hilo.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Haleluya. Amena. Amena. Amen. Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo. Haleluya. Haleluya.
Amena.
Asante mama kwa kujaza pengo hilo. Mpigie mama makofi.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Mama anajaza pengo hilo.
Amen. She filled that gap.
Msomaji mzuri sana.
A great reader.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nilikwambia kwamba katika Galatia 5:19 kuna pengo mbaya pale, lakini Mungu wetu anafanya mabadiliko.
I told you in Galatians 5:22, there's a bad gap, but our God makes changes.
Palipokuwa pengo mbaya, anakwenda kuweka pengo nzuri.
Where there was a bad gap, he fills in with something good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anatia kwenye kukuwa na chuki, anatia upendo.
When there was hate, he brings love.
Haleluya. Kwenye kuwa hofu, anaweka amani.
When there was fear, he brings peace.
Kwenye kuwa huzuni, anaweka furaha.
Where there is sadness, he brings joy.
Hizo ndizo mabadiliko ambayo Mungu anafanya.
These are the changes God makes by removing the bad thing and he adds something good.
Kwenye kuwa anaondoa pengo mbaya, yeye anaweka kitu kizuri. Mpigie huyu Yesu makofi basi.
Clap for Jesus.
Mpigie huyu Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Ni wewe kupokea na kuamini.
It's for you to receive and to believe, to believe.
Na kuamini. Je, unaamini jamani?
Do you believe?
Unaamini Mungu anaweza kuweka pengo nzuri ndani yako?
Do you believe God can add something good inside of you?
Je, unaamini?
Do you believe?
Are you believe?
Do you believe?
Haleluya. Unaamini Mungu anaweza kufanya mabadiliko?
Amen. Do you believe God can make changes?
Unaamini Mungu anaweza kufanya mabadiliko hata ndani ya kanisa?
Do you believe God can make changes even in the church?
Je, unaamini Mungu wetu ni mwaminifu?
Do you believe God is faithful?
Anatoa pengo mbaya na kujaza pengo nzuri.
He removes the bad thing and he fills it with something good.
Palipokuwa huzuni, yeye anatiaga furaha.
Where there was sadness, he brings joy.
Palipokosa matumaini, yeye anatia tumaini jipya.
Where there was no hope, he brings a new hope.
Mpigie huyu Yesu wa Nazareti makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Clap for Jesus of Nazareth. In Jesus' name.
Haleluya. Ni wewe kuamini na kupokea.
You must believe and receive.
Pokea neno hili ni la kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Believe this word for you. In the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikiliza sasa.
Listen.
Yesu ndiye mdhamini wetu aliyeziba pengo hilo.
Jesus is the one who fills this gap.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi na wewe, wakati tulikuwa duniani, wakati zile za ujinga, Mungu alikuwa anaziona kama hazioni.
You and I, when we were in the world, at the time of our foolishness, Jesus looked at it as if he can see it.
Lakini Yesu akakuja ili kuziba pengo, akafanya upatanisho wetu na Mungu.
But when Jesus comes to fill the gap, and he brought reconcilement for us and God.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumwanga damu yake, Yesu aliziba pengo lako mbaya.
Amen. By pouring his blood, Jesus filled the gap.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumwanga damu yake, Yesu aliziba pengo lako mbaya, akakupatanisha na Mungu.
Amen. By pouring his blood, Jesus filled the gap and he reconciled you with God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu sema nami mtu wa Mungu.
Say with me.
Sema na Roho Mtakatifu.
Say with the Holy Spirit.
Mwambie Roho Mtakatifu, naomba nisaidie.
Say, Jesus, Holy Spirit, help me.
Nisaidie Roho Mtakatifu, ili lizibe pengo, ili nipate kuziba pengo ndani yangu.
Help me, Holy Spirit, to fill my gap. To fill my gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza nikwambie.
Listen carefully.
Haleluya. Good news iko kwamba unapotaka kuziba pengo kirahisi, lazima kwenda mbele za Mungu kwa toba.
Amen. The good news is, when you want to fill the gap, you must go before God in repentance.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio good news ya waumini.
That's the good news for believers.
Unapopitia shida, ndani yako mna wasiwasi fulani, ndani yako mna mashaka fulani, ndani yako mna kitu fulani hakiendi sawa.
When you go through troubles, in you there is sorrow. In you there is doubt. In you there is something that is not going well.
Haleluya. Good news inasema kwamba unasogea mbele za Yesu, unaomba msamaha, unatubu kwa Mungu.
The good news is you draw before Jesus and you ask for forgiveness and you repent before God.
Hiyo ndio njia rahisi ya kuziba pengo ya mtu ndani yako.
And this is a way to fill the gap that is within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njia rahisi ya kuziba pengo ndani yako
The easy way to fill the gap
ni kuomba msamaha, ni kutubu.
is to repent.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ni kutubu.
To repent.
Kutubu ni kubadilisha mawazo.
Repenting is changing your mind.
Kutubu ni kubadilisha mawazo mabaya na kuelekea katika mawazo mazuri.
Repenting is transforming your bad thoughts to good thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji walisema, waliimba hapa nyimbo nzuri sana, wakasema kwamba sasa tuko huru, tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
The singer sang a very beautiful song. They said, now we are free. We have been saved by the blood of Jesus.
Yesu aliziba pengo jamani.
Jesus filled the gap, beloved.
Sasa tuko huru, tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
Now we are free. We are saved by the blood of Jesus.
Sasa sikiliza Nikwambie, uhuru wetu sio uhuru wa kubakia kwenye dhambi.
Now let me tell you, our freedom is not the freedom of staying in sin.
Uhuru wetu ni uhuru wa kutembea kutenda mapenzi ya Mungu.
Our freedom is a freedom of walking in the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunapomkaribia Mungu, huko tunaziba pengo letu la ndani.
When you go before God, there we fill the gap.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Maana kwenye kuwa amani, vitu vyote vinakuwa salama.
Because where there is peace, everything will work together.
Kwenye kuwa upendo, vitu vyote vinaungana kwa pamoja.
Where there is love, everything will come together.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Penye kuwa upendo, kuna kuwa furaha.
Where there is love, there is joy.
Kwenye kuwa upendo, kuna kuwa ushirikiano.
Where there is love, there is fellowship.
So tukiziba mapengo yetu ya ndani kupitia kutengeneza na Mungu wetu, na huko ndipo Roho Mtakatifu anapata kuachilia tunda zake ndani yetu.
So if we fill the gap with reconciling with God, that's when the Holy Spirit can release his fruits within us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mwimbaji wa Praise and Worship akaimba kwamba asema Waisraeli walikuwa pamoja kwa umoja katika kupigana vita, na akaimba kuple ya pili akasema kwamba na sisi tusimame kwa umoja, tupigane vita.
And the singer for praise and worship sang that the Israelites, they were together in unity in fighting war. And she said that we too, let's stand in unity and fight war, and fight war, Kuomba, and fight the war of faith, and fight our battles, because our crown is big in heaven.
Wanakuomba tupigane vita, tupigane vita vya imani, tupigane vita vya imani, maana thawabu yetu ni kubwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ya kwanza ya kushughulika nayo ni pengo la ndani.
The first thing to deal with is the inner gap.
Pengo la ndani likazibwa,
If the inner gap is filled,
ndipo pengo la nje litakwenda kuzibwa.
that's when the outer gap will be filled.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tukiziba ile pengo ya ndani,
If we fill the inner gap,
tunakwenda kuziba na pengo la nje.
we'll also fill the outer gap.
Roho Mtakatifu atusaidie mpate kuelewa neno hili vizuri.
The Holy Spirit help us to understand this message.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Wakati Roho Mtakatifu alikuwa anifunulia neno hili, haleluya, ilikuwa ni mambo ya ajabu.
As the Holy Spirit revealed this to me, it was a wonderful thing.
Haleluya. Kumbe watu wanaweza kuikaa kwa pamoja, lakini ndani yao mnakuwa na mapengo fulani.
So there are people who can be together, but in them there are gaps.
Haleluya.
Amen.
Na katikati yetu kuna watu wengi wana mapengo ndani yao, lakini Mungu anataka hiyo pengo aiondoe.
And amongst us, many of us have gaps. But the Lord wants to remove those gaps.
Bwana Yesu asifiwe. Haondoe hiyo pengo mbaya, haweke pengo nzuri ndani yako.
He wants to remove the bad gap and add a good gap.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Roho Mtakatifu hatapata nafasi ndani yetu.
That's when the Holy Spirit will have a place inside of us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mpige Yesu makofi basi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Inasema tuko huru, tumekombolewa.
It says we are free. We have been saved.
Haleluya. Tuko huru, tumekombolewa.
We are free. We have been saved.
Mtu wa Mungu, uhuru wetu sio wa kufanya kitu chochote.
People of God, our freedom is not to do whatever we please.
Uhuru wetu sio wa kufanya kitu chochote tunachokitaka kukifanya.
Our freedom is not to do whatever we please.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
God help us.
Ukisoma Wagalatia 5:13, uhuru wa Mkristo sio kufanya chochote anachokitaka kukifanya.
Galatians 5:23. The freedom of a believer is not to just do anything they wish,
Lakini uhuru wa Mkristo unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu.
but it needs a leading of the Holy Spirit.
Ndipo hapo tunaachana na watu wasiokuwa Wakristo.
That is how we differ from non-believers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Christianity ni maisha yetu, tujaze mapengo, maisha mazuri, maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ya kusapoti one another.
Christianity is our lives, a life of peace, a life of love, a life of supporting each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maisha ambayo tunaomba kuifanya.
That is the life we must live.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wetu sio wa kutembea katika hali mbaya, sio wa kujaza mapengo ndani yetu, pengo mbaya.
Praise God. Our freedom is not walking in a bad way. It's not filling in bad gaps, but we're filling something good in the gap.
Uhuru wetu na kujaza pengo njema ndani yetu, maana Yesu amekwisha kumwanga damu kwa ajili yetu.
For Jesus has already poured his blood for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Petro na Paulo alisema kwamba
That's why Peter said, Paul said,
aseme juu ya neema tuendelee kutenda dhambi, tuendelee kuishi na mapengo mbaya ndani yetu kwa sababu tuko huru.
because of grace, must we continue to sin? Must we continue to have bad things in us because we're free?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesamehewa, tumepata neema, tuendelee kuishi na pengo mbaya ndani yetu?
Praise God. Because we're forgiven, we receive grace. Must we continue to live with bad things in us?
Kanisa la Bwana, nauliza.
I'm asking.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tuko huru, Yesu alitufia tukaokolewa.
Because we're free, Jesus died, we were saved.
Je, tuendelee kuishi na hali mbaya ndani yetu?
Should we continue to sin?
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Ina maana uhuru wetu sio wa kufanya kitu chochote.
It means our freedom is not to do everything we want.
Kuna kitu unaweza kufanya kama wewe Mkristo, watu wanabakia wakafanya hivi.
Other things you can do as a believer, and people will be amazed.
Kirikitangaza. Unasema yeah,
And they'll say, wow,
my God. Sema njoo Wakristo hao.
these are Christians.
Ndio waenda mbinguni hao.
These are the ones headed to heaven.
So katikati yetu kitu kinatokea kama hicho, kwa sababu ndani yetu muna pengo la tamaa.
So amongst us, something that happens like this, because in us there is desire.
Kama kuna pengo la tamaa ndani yako, utakwenda kufanya kibaya.
If in us there is a desire, you can do something bad.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
So hatuwezi kuishi na pengo mbaya ndani yetu.
We can't live with a bad thing.
Lazima tupokee kutoka kwa Mungu pengo nzuri ndani yetu, pengo la upendo ndani yetu, pengo la furaha ndani yetu, pengo la amani ndani yetu.
We must receive from God a good thing in us, a place of peace, something of joy, a gap of joy.
Hata kama tunapitia vita, hata kama tunapitia shida, hata kama tunapitia vilio, tuangalie Yesu alitukomboa.
Even when we go to war, even when we go to problems, even when we face funerals, let's look that Jesus saved us.
Tuko na amani ndani ya Yesu.
We have peace in Jesus.
Tuendelee kumtumikia Mungu, maana tayari Yesu Kristo aliziba pengo kuu.
Continue to serve God. For already Jesus Christ, he filled the great gap.
Ile damu ya Yesu Kristo ilitupatanisha na Mungu, ikatupa identity, ikatupa uhuru mzuri wa kufanana na Kristo.
The blood of Jesus reconciled us with God, and it gave us an identity. It gave us a freedom to look like Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, nataka nikuambie kwamba leo tuko natumia ndani ya meza ya Bwana.
So beloved, I want to tell you, today we take the Holy Communion.
Hallelujah. Leo tuko natumia meza ya Bwana.
Today we have the Holy Communion.
Na hii meza ya Bwana sio mkate tu na divai.
And this table is not just bread and wine,
Hallelujah. Lakini ni damu ya Yesu Kristo, ambayo Yesu Kristo aliziba ile pengo kuu, akatupatanisha na Mungu.
but it's the blood of Jesus that Jesus Christ, he filled the gap, reconciled us with God.
Yeye alikuwa 100% Mungu, alikuwa 100% mwanadamu kwa ajili ya kutupenda sisi.
He was 100% God and 100% man because he loved us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliziba ile pengo kuu.
He filled that huge gap.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambatane na yeye.
We must reconcile with him.
Lazima kuja utatumia meza ya Bwana ukiwa na imani, ukiwa na tumaini ndani yako, ukiwa na tumaini ndani yako, maana Yesu Kristo amekwisha kujaza pengo kuu lile ambalo hukuweza wewe
Come take the Holy Communion with faith, with the hope inside of you, with the hope inside of you, because Jesus Christ has already filled the gap, the gap that you were not able to fill by the blood of Jesus that was poured.
kupitia damu yake iliyomwagika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kuziba pengo.
It's time to fill the gap.
Ni wakati wa kuziba pengo.
It's time to fill the gap.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Tutakwenda kuingia katika maombi ya toba.
And we'll enter prayers of repentance.
Tutaingia katika maombi ya toba.
We'll pray a prayer of repentance.
Kabla hatujaingia kutumia meza ya Bwana, sote tutashuka katika maombi ya toba.
Before the Holy Communion, we'll pray a prayer of repentance.
Angalia ndani yako ni pengo gani ambalo liko ndani yako.
What is something that is inside of you?
Maana Mungu hawezi kunipa neno for nothing.
For God won't give a word without reason.
Wakati Roho Mtakatifu alikuwa anipatia neno hili, kuna mambo mengi Mungu amenionyesha.
When the Holy Spirit gave me this word, there were many things Jesus showed me.
Kwa hiyo tushuke kwenye magoti, tutamlilia Mungu.
So let's go to prayer and we'll ask for forgiveness.
Tutaomba toba mbele za Mungu. Kuna wengine imani yako inapungua.
There are many whose faith has dimmed.
Pengine kama imani inapungua ni pengo ndani yako.
Maybe it's not just faith, but there is something missing in you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati una mashaka ndani yako.
Amen. There are times you have doubts.
Kuna wakati una maswali sio kuwa na majibu.
There are times you have questions without answers.
Na hiyo yote ni pengo ndani yako.
All that is something is a gap.
Inakupasa kuomba toba kwa Mungu.
You must ask forgiveness from God.
Bwana Yesu asifiwe.
God help us.
Kuna wakati unaweza kuonekana sema uko na amani, lakini ndani yako mna mashaka fulani.
There are times it seems you have peace, but in you there is doubt.
Ndani yako moyo uko unauma, ndani yako hamuna amani, ndani yako kuna vitu ambavyo unakutana navyo ambavyo vinaweka pengo ndani yako.
Your heart is hurt. There is no peace. There are things you meet that put a gap inside of you.
Unajiuliza, nitapata amani lini?
You say, where will I find my peace?
Yesu Mnazareti yuko mahali hapa.
Jesus of Nazareth is here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni msaada wetu.
He is a helper.
Haleluya.
Amen.
Wamitume walikuwa pamoja, lakini katikati yao bado kulikuwa kungali pengo.
The disciples were together, but amongst them there was a gap.
Wakati Petro alisimama,
When Peter stood,
ndipo pengo lilienda kujazwa.
that's when the gap was filled.
Na mimi nasimama mtumishi wa Mungu kuliziba ili pengo ambalo liko katikati yako, ambalo liko ndani yako, ambalo liko ndani yako, ipate kuzibwa katika maombi ya leo.
And I stand as a servant to fill this gap that is amongst us, that is inside of you, that is inside of you, that it will be filled in today's prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mimi sijui naongea na nani, lakini nafanya kile kenye Roho Mtakatifu aliniambia.
I don't know who I'm speaking to, but I do what the Holy Ghost leads me.
Kuna mtu ana pengo ndani yake, lakini hataki kusema na hataki hata kutubu.
There is somebody here with a gap, but they don't want to say, and they don't want to repent.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Praise God.
Ni wakati mzuri wa kutafuta ushirikiano na Roho Mtakatifu ili tusitumie meza ya Bwana tukiwa na pengo ndani yetu.
It is a good time to seek fellowship with the Holy Ghost, that we don't take the Holy Communion with the gap inside of us.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuziba pengo.
It's time to fill the gap.
Haleluya. Tutaenda mbele za Bwana katika kuomba maombi ya toba.
Go before God in repentance.
Sitakuelekeza maombi ambayo utaomba, maana Roho Mtakatifu atakukumbusha kile ambapo ulipitia na kile ambapo unakikosa ili upate kujaza pengo.
I won't lead you into the prayer, for the Holy Spirit will bring into your attention of what you are lacking so that you can fill the gap.
Pengine ni kazi ya Mungu ulirudi nyuma.
Perhaps it is the work of God you backslid.
Pengine uliitika nitafanya kazi lakini hukuifanya tena.
Perhaps it was a job you were supposed to do but you didn't do.
Pengine unasahau nafasi Mungu alikupatia.
Perhaps you had forgotten your position.
Pengine unasahau nafasi Mungu alikuitia.
Perhaps you had forgotten your calling and you just stayed looking.
Unabaki kuangalia angalia tu. Lakini leo ni wakati wa kuomba rehema kwa Bwana.
But today it's a time to pray.
Leo ni wakati wa kuomba rehema kwa Bwana.
It's time to pray for repentance.
Haleluya, kanisa la Bwana. Biblia inatuambia kwamba kiburi inatangulia maanguko.
Amen. The Bible tells us that pride goes before a fall.
Lakini watu wenye Mungu
But people who carry God, they have humility.
wanakuwa na unyenyekevu. Na kwa sababu ya unyenyekevu ndio Yesu alisimama.
And because of humility, Jesus stood.
Na sisi akatufanya tuitwe kuwa wanyenyekevu.
And he's called us to walk in humility.
Haleluya. Yesu Kristo Bwana
Yesu Kristo Bwana